السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتنا في آدم، إن فضلنا عند الله أعلى وأعظم من جميع المخلوقات. قال تعالى: ولقد وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولكن لا ننسى أن فضلنا لا يسقطن حين ترك واجباتنا. ذكرنا الله في ذلك: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. لا، لا، الله لم يخلقنا عبثا، بل خلقنا لنعبده. قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ولما نهمل عن عبادة الله حينها نصير مثل الحيوانات تماما أو أضل من الحيوانات. دل الله في ذلك، قال: لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل وأولئك هم الغافلون.
Bilhakika ndugu zangu katika imani, kijana wetu alikuwa anazungumza kitu muhimu katika maisha kwamba watu wajitambue na wafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufadhilisha kuliko viumbe vingi alivyoviumba na kama alivyoamrisha katika aya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia pamoja na kutufadhilisha ametupa vitu ambavyo ni wajibu kwetu kuvifanya tukiwa kama wanadamu, kwamba tujitahidi kufanya ibada, mambo mbalimbali ambayo tunahitaji tuyafanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa namna hiyo, endapo tu tutakuwa tumeghafilika kufanya yale mambo, ndipo hapo ambapo fadhila yetu, ubora wetu utakuwa umeshuka chini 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 chini, na hapo ndipo mnyama naye atakuwa ni bora na atakuwa na anachukua nafasi kuliko sisi, kwamba tutakuwa kama mfano wa wanyama au itakuwa ni zaidi ya wanyama. Toba, kwa sababu gani? Tumeacha mambo ambayo ni wajibu msingi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba si kwa kitu kingine isipokuwa ili tufanye mambo hayo, na ndipo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametufadhilisha. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi tusiwe ni miongoni mwa wale ambao wana nyoyo lakini hawafahamu, au wana masikio hawasikia, au wana macho pia hawaoni. Basi tukiwa katika hali kama hii tutakuwa tumepotea na utakuwa ni upotevu uliokuwa mkubwa. Allah atuepushe na atuafu insha Allah.
يقولها لنا يوم القيامة. أمتي أمتي يقولها شفاعة أنا لها أنا لها. محمد